Mapinduzi ya kushtukiza ya kijeshi nchini Guinea yamemaliza hatamu yenye utata ya Rais Alpha Conde chini ya mwaka mmoja baada ya kushinda muhula wa tatu uliogubikwa na maandamano mabaya na ukandamizaji mkali dhidi ya upinzani katika taifa hilo la magharibi mwa Afrika. Naitwa Kasim Haruna, karibu tuwe sote ndani ya Simulizi Zinaishi. Conde mwenye umri wa miaka 83 alizuiliwa na wanajeshi wa kikosi maalum GFS mnamo Septemba 5, ikiwa ni masaa kadhaa baada ya kuripotiwa kwa ufyatulianaji wa risasi karibu na makazi ya rais huyo Conakry. Katika mapambano yaliyoongozwa na kamanda wa GFS Kanal Mahamady Doumbouya, alithibitisha kuchukua serikali kupitia runinga ya serikali na kuahidi kusimamia mabadiliko ya serikali kwa njia ya amani. Ingawa ni ngumu kuamini kulingana na mfumo wa maisha wa wanajeshi mbalimbali, ila mtazamo wa mtu hauwezi kupima kwa dhati uhalisia uliopo ndani ya kifua cha kanali huyu. Na ukifuatilia historia ya maisha yake utatambua kuwa mengi hayajulikani sana juu ya maisha ya utotoni ya Doumbouya, ila ukweli ni kwamba anatoka kabila la Malinke kama Rais Conde na anatoka mkoa wa Mashariki wa Kankan nchini Guinea. Nadhani unapata picha kuwa ni watu wanaojuana vyema kihistoria na hata tabia katika miaka mingi iliyopita huko nyuma. Doumbouya alikuwa akiishi sana huko Forécariah magharibi mwa Guinea, ambapo alihudumu chini ya ofisi ya uchunguzi wa eneo DST na huduma za ujasusi. Haya ni machache unapaswa kuyajua kumhusu kiongozi huyu wa kijeshi aliyeamua kushika usukani wa nchi ya Guinea hivi karibuni. Unapojitoa kimasomaso kuhakikisha unatafuta na kupata jambo ambalo ndoto kubwa kuwa nayo maishani, basi kujiandaa kisaikolojia na kimwili, kujiamini na kutokata tamaa ni vipaumbele vikuu kufika unapoona ni mahala sahihi. Ili kumjua Doumbouya na kuondokana na ukakasi kuona kama ameshika nafasi kimabavu akiwa hana vigezo, nitakupitisha kujua sifa za kiongozi huyo shupavu ambaye hata ukipewa nafasi ya kuongea naye huenda ukaishia kutetema na kutikisa kichwa muda wote kwa kuona kama umeingia mdomo wa mamba. Kumbe la hasha. Doumbouya ni kiongozi wa kikosi na ni mkuu wa kikosi cha makomando shupavu ndani ya jeshi la nchi ya Guinea. Ama kwa hakika hata usimamaji wake bila kupinga ni mtu wa miraba minne iliyoimarika. Ukistaajabu ya Musa kweli utashangazwa na ya Firauni. Kanali huyu ana masters ya vita akiwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 15 jeshini. Doumbouya ambaye vita kwake imekuwa jambo la kawaida, hali iliyomfanya kuuzima moto wa Rais Conde ndani ya dakika chache na nchi nzima kusimama. Inafikirisha sana, ila ukweli ni kwamba uzuri wa sauti ya ngoma aijuaye ni mwambaji. Hivi unajua mwenye kuijua njia na chochoro katu huwezi kumpoteza sehemu yoyote? Basi Doumbouya ameshiriki kuongoza mission maalum ya vikosi maalum vya Umoja wa Mataifa UN nchini Afghanistan, Ivory Coast, Djibouti na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa hali hii ilikuwa ngumu kwa Conde kutoboa mapinduzi haya. Doumbouya amesomea kozi maalum ya ushushushu wa kijeshi nchini Israel, Cyprus na Uingereza, na huenda ikawa amepandikiza watu wa kumpa taarifa mbalimbali za Rais Conde na kukamilisha zoezi lake la mapinduzi ndani ya 2021. Kwa upande mwingine, akiwa nchini Israel katika harakati zake za kijeshi, alitunukiwa cheti cha ubora uliotukuka katika kozi ya Operational Protection Specialist katika chuo cha kijeshi cha International Security Academy. Aidha, Doumbouya kasomea mafunzo ya ukomando nchini Ufaransa katika chuo cha Paris War School ili kujua mbinu mbalimbali za kivita na namna ya kumkabili adui hadi kuinua kitambaa cheupe kuonesha kukubali kushindwa. Na wakati akihitimu mafunzo ya ukomando nchini Ufaransa, mkufunzi wake alikomenti yafuatayo kwenye cheti chake kuonesha ni kwa namna gani alivyoiva mafunzo ya kikomando nchini humo. Nimetamani hata kukishika cheti OG ili tukisome wote na kushuhudia yaliyomo, ila ngoja ni nukuu kama ilivyo. Excellent ability in identity and diffuse risk situation by remaining calm in the face of a hostile environment and extreme pressure. Kwa maneno haya, huyu jamaa hakuwa na kitete wakati anafanya mapinduzi nchini Guinea. Sambamba na hilo, akiwa mbioni kuhitimu mafunzo ya ushushushu wa kivita nchini Cyprus, mkufunzi wake mwingine wa kijeshi aliandika yafuatayo kwenye cheti chake Hali ambayo ni tofauti na vyeti vya appreciation vinavyotolewa na makampuni, taasisi au jumuiya mbalimbali ndani ya jamii zetu. Naweza yasoma maneno hayo kama ilivyoandikwa. Distinctive ability to adapt and improvise to any situation that requires self-control, risk assessment and rapid decision making. Kweli huyu mwamba tunaweza mfananisha na kinyonga anayebadilika haraka kukabiliana na situation iliyopo mbele yake. Kamanda Mamadou Doumbouya amepata masters mbili tofauti zenye kumpa thamani ya juu maishani mwake. Masters in Defense and Industrial Dynamics aliyesomea katika chuo kikuu cha Pantheon Assas huko Paris, na ana Masters in Defense Expert in Management, Command and Strategy. Je, kwa hali hii tunaweza kutarajia uharibifu wa amani nchini Guinea? Kwa hapa kuna taswira ya ushindi inayojengeka kwake, maana amekamilika kila idara. Ni mengi ambayo unatamani kuyasikia kutokana na CV kubwa ya ukomando alionayo Kamanda Mamadou Doumbouya. Ila kwa kumalizia, ameshakuwa mwalimu wa makomando wa kigeni nchini Ufaransa katika mission maalum za Umoja wa Mataifa, akifundisha somo la risk assessment and rapid decision making. Huyo ndiye Doumbouya aliyejitwika kiti cha ufalme ndani ya Guinea hivi karibuni. Kufikia hapa sina la ziada juu ya Doumbouya zaidi ya kujua nawe unamfahamu vipi kanali huyu wa nchini Guinea. Msomaji wako ni mimi Kasim Haruna, kwa heri.